Kama sekretari, kama Chama cha Mapinduzi, tunalaani jambo lile na hatujakubaliana nalo. Katiba inatuambia kwenye malengo ya mwanachama kwamba unapotaka, kwa sababu Baraka Shamte mtambue ni mwanachama wa kawaida tu, hana uongozi wowote. Labda kama anatamani huko, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye uchaguzi wa chama tutamuona, lakini kwa sasa ni mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo mtafanya nini? Katiba yetu inasema nini? Ukisema hili, ukifanya hili, unatakiwa ufanye nini? Katiba yetu ukienda kwenye sehemu ya kwanza kabisa ambayo inaonyesha madhumuni ya chama au mwanachama, ili uwe mwanachama, uitwe mwanachama chama unatakiwa ufanye nini? Na ambacho kwa sasa hivi Baraka Shamte hana, amejiondolea sifa yeye mwenyewe, automatic amejiondolea sifa, hata kama vikao bado havijakaa ama vinaendelea, lakini automatic kwa mujibu wa katiba yetu ambayo tunayo amejiondolea sifa za kuwa mwanachama cha Mapinduzi. Naomba ninukuu kidogo. Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa. Hichi chama chetu kinaamini binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa, kuthaminiwa utu wake. Lazima umheshimu kila mtu. Hicho ndio chama chetu. Kwa hiyo kwa sifa ya hapa ya katiba hii ya Chama cha Mapinduzi, Baraka Shamte hana sifa za kuwa mwanachama cha Mapinduzi. Amekosa sifa ya kumheshimu Dr. Hussein Mwinyi, ya kuuthamini utu wake. Kwa hiyo kwa katiba hii hata afanye nini, amejiondoa automatic kwenye Chama cha Mapinduzi na taratibu nyingine zitafuata.
Inang'ara yo, ona inapendeza, inang'ara.